Chama kinachotawala nchini Tanzania CCM kimesema kimekusanya zaidi ya shilingi bilioni 86 katika siku ya kwanza ya harambee yake iliyolenga kukusanya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Miongoni mwa waliochangia kiasi hicho cha fedha ni pamoja na wafanyabiashara, wawekezaji na baadhi ya viongozi wakuu wa chama hicho. Hata hivyo, baadhi ya wadadisi wa mambo wametilia wasiwasi harambee hiyo, wakisema mabilioni yaliyochangwa yangeliwekezwa kwenye shughuli za maendeleo ya wananchi, kwani chama hicho kinachotawala taifa hilo la Afrika Mashariki kupata uhuru miongo sita iliyopita hakijahitaji michango kuweza kujiendesha. Mwandishi wetu Florence Majani ametutumia taarifa ifuatayo.
Katika harambee hiyo ya aina yake usiku wa jana kwenye ukumbi wa Mlimani City katika jiji kuu la kiuchumi na biashara la Dar es Salaam, CCM inasema imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 86.31 katika siku ya kwanza ya kampeni hiyo. Kwa ujumla, chama hicho tawala kimeazimia kukusanya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Miongoni mwa waliochangia kiwango kikubwa cha fedha ni Umoja wa Wachimba Madini waliotoa shilingi bilioni 16, huku mfanyabiashara maarufu Garib Salum Bilali maarufu kama GSM akiipa CCM bilioni 10. Kwa upande wao, wafanyabiashara wa eneo lenye shughuli nyingi za kibiashara la Kariakoo walitoa shilingi milioni 500 na klabu maarufu ya mpira wa miguu ya Yanga ikiahidi shilingi milioni 100. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM na mgombea urais kupitia chama hicho alisisitiza kuwa kila mwanachama na mdau kuchangia kwa moyo mmoja.
Chama kinahitaji kutunzwa, kinahitaji kulishwa.
Hata hivyo, mafanikio ya harambee hiyo yamezusha wasiwasi miongoni mwa wachambuzi, wanazuoni na wananchi wa kawaida ambao wanasema endapo harambee kama hizi zingefanyika na kuwekeza katika maendeleo, basi Tanzania ingekuwa mbali kimaendeleo. Mchambuzi wa masuala ya diplomasia na maendeleo, pia mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Revocatus Kabobe amesema
Kumbe tuna wafanyabiashara ambao wako tayari kuchangia shughuli mbalimbali. Jana wamechangia shughuli za kisiasa za Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Natamani nguvu hiyo hiyo tuwatumie hao hao wafanyabiashara wetu wenye uwezo mkubwa, wachangie zaidi kwenye shughuli za maendeleo zinazogusa uhai wa watu, dawa hospitalini.
kanuni za vyama vya siasa inavitaka vyama vya siasa kuwa na vyanzo halali vya mapato vilivyoainishwa katika sheria kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama. Wananchi wa kawaida nao wametoa maoni yao kuhusu harambee hiyo ya CCM iliyofanyika na kusema.
Mimi anaitwa Joseph Nareda. CCM imechanga hela kubwa sana, kwa hiyo anatakiwa aende kusaidia wagonjwa. Kwa hiyo ndio hivyo maoni wangu.
Naitwa Switi Yusuf. Kwa upande wangu naona harambee za CCM zimefanyika kwa kiasi kikubwa, lakini maoni yangu ni kwamba hizi pesa zingetumika katika maendeleo ya wananchi tungekuwa mbali sana.
Hata hivyo, akizungumza juzi, katibu mkuu wa CCM pia mgombea mwenza wa CCM Emmanuel Nchimbi alisisitiza kuwa michango yote itakayopokewa itachunguzwa chanzo chake kabla ya kukubaliwa ili kuepuka michango inayodhalilisha heshima na uhuru wa chama hicho. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.